ATM.
Haya, tuambie kero hiyo ambayo mnakumbana nayo hapa.
Kero kubwa, ushuru tunalipa, lakini kikubwa kukiwa na mnada tunatakiwa tuhamishe meza. Tukiwa tunahamisha meza huwa tunaboresha salama zaidi mali zetu. Tukija mara nyingi huwa wengi zinaibiwa mali zetu, zinakuwa zimeibiwa.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapa kuna nyakati ambazo
Ushuru tunalipa lakini ulinzi hatuna, na choo hatuna
ngoja kwanza. Ina maana kuna sawa, kuna nyakati kwamba mnatakiwa hizi meza mziondoe ili watu waje
kwa ajili ya mnada kutandika nafasi. Yani hizo ndio kero za kila Jumamosi
Inafanyika kila Jumamosi.
kila Jumamosi.
jioni. Kwa kweli
Kwa hiyo unapokuwa na mnada nyie hamuuzi.
tunauza, tunatakiwa tuuze, lakini tunatakiwa zote meza zitoke.
Natoa meza
Aha. Na umesema kwamba kuna nani hapa choo hakuna. Kwa hiyo mnajisaidia wapi?
Choo hatuna. Yaani tunaenda tu kwa majirani hawa karibu karibu, tunaenda tunajisaidia.
Mmewahi kulalamika kwa wahusika kuambia kwamba
na ushuru
Hatujawahi, hatujui tuende wapi.
na wanachukua ushuru?
Kama kawaida kila mwezi 5,000 kwa mwezi.
shilingi ngapi? Kila mfanya mwenye meza.
Kila mwenye meza
Na jioni mnapoondoka vitu mnafunikia.
tunafunika, lakini usalama ni mdogo.
Mlinzi ni nani?
Hamna mlinzi, hatuna mlinzi na ushuru tunalipa.
Kwa nini viongozi wa soko wanafanya kazi gani?
Yaani kwa kweli hilo swala ndio hatujajua, tukutane baadhi ya wenzetu wengine ili tuende tukalalamike. Mwelekeza, lakini alisema undeni nyie kikundi ili mjue mtamlipaje mlinzi. Sasa ushuru tulipe sisi kama sisi
Pesa nyingi.
Tofauti na 5,000.
nje ya 5,000.
Aha. Ni soko gani?
Ili soko la wakulima, la wajasiriamali wadogo wadogo, kama la wakulima, ili tuseme kama uwanja wa Mashujaa.
Wajasiriamali wadogo wadogo. Yaani linaitwaje? Uwanja wa Mashujaa. Soko la Mafinga, uwanja wa Mashujaa. Aha. Na mbunge wenu nani?
Mbunge wetu Chumi yuko hapo chini kwao, hatujawahi kumuona, ni mara chache nadhani, kwa sababu sisi tumeanza sio muda mrefu upande wa huku, wale kule ndio wenyeji, hatujawahi kuona, ila wanasema alikuja si mara moja.
Chumi. Amewahi kuwatembelea? Kwa hiyo mjawahi kupeleka kero zenu? Wahusika diwani na watu wengine wamewahi kuwatembelea?
Yupo mtendaji, yupo mkuu wa soko huyo.
Mkuu wa wilaya wote wamewahi kuwatembelea kuja kujua kwamba tatizo hujawahi kuwaona?
Kwa mimi binafsi sijawaona.
Aha.
Sija.